Matthew 28 number 1 to 7. Maanake nilikuwa nataka kusoma nikasikia wageni wa kwa yule wa kwanza mpaka mstari ule wa 7 nitasoma ili tuanze kufanya meza ya Bwana na watu waombewe wafunguke. Na kama wewe ni mgeni umekuja mara ya kwanza, Sabato karibu na mapambazuko ya siku ile ya Jumapili, Mariamu Magdalene na yule Mariamu mwingine walikwenda kutazama ile kaburi. Ghafla kukatokea na tetemeko kubwa la nchi. Malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akapingirisha lile jiwe. Toa hiyo hai, toa hiyo hai, kuwa meupe kama theluji. Walinzi wa lile kaburi wakatetemeka kwa hofu kubwa, hata wakawa kama wamekufa. Haleluya! Walinzi wa ile kaburi wakatetemeka kwa hofu kubwa, hata wakawa kama wamekufa. Sikiza vizuri sasa. Kwa sababu ya Yesu kusulubiwa na kuwekwa pale msalabani, baadaye akazikwa, walikuwa wamesema waweke ulinzi ndio wanafunzi wake wasije wakamuiba. Lakini Biblia inasema ya kwamba Yesu alikuwa amewaambia mapema sana ya kwamba baada ya siku ya tatu nitafufuka na nitakuwa hai. Lakini watu wengi hawakuamini mambo ya Yesu. Biblia inasema ya kwamba ilipofika siku ya saba, mapambazuko, baada ya Sabato, mapambazuko, Jumapili asubuhi, Maria Magdalena na Maria mwingine yule walienda kutazama kaburi, maana kaburi za kitambo hazikuwa kama hizi zetu. Kaburi za kitambo ukienda kule Misri, Israeli kule, kwa wale Wayahudi ama kwa wale Samaria, walikuwa wanaweka jiwe juu kubwa sana, ya kwamba kuna uwezekano uende pale uwekee tena hiyo. Yaani walikuwa wanadhamini sana, walikuwa wasahau kama mtu amekufa, walikuwa wasahau kwa haraka, hapana. Sasa walipoenda pale wakapata kwamba walipofika malaika akashuka. Haleluya. Malaika akashuka. Halafu inasema ya kwamba maana walikuwa tunakuja akafingirisha jiwe. Jiwe lilipofingirishwa kulikuwa pale na walinzi ambao walikuwa wamelinda ile kaburi. Na Biblia yangu inasema ya kwamba wakatetemeka, yaani kulikuwa na tetemeko. Naomba leo katika maisha yako kukatokezea na tetemeko. Chochote ambacho kimefunika maisha yako, chochote ambacho kimefunga maisha yako, chochote ambacho kiliwekwa kufunga maisha yako kikaweze kuondoka katika jina la Yesu. Pale ndani kumbe Yesu alikuwa ametoka tayari. Yesu tena alikuwa yuko, alikuwa amefufuka. Na wale ambao walikuwa wamelinda kaburi, ile jiwe lilipofingirishwa, Biblia yangu inaniambia kwamba wale walinzi walitetemeka kwa hofu na wakaangushwa chini, na Biblia inasema ya kwamba wakawa kama wamekufa. Leo kwa sababu ya damu ya Yesu, chochote ambacho kimekaa kwa maisha yako, kimekuwa kimefunika maisha yako, kimekuwa kimefunga maisha yako, kama ni roho ya ukoo, kama ni madhabahu, leo inaondolewa, leo inaondolewa, leo inaondolewa. Kama waliweka ulinzi wakaenda kwa waganga, wamesimama kwa maisha yako ya kwamba usioleke, leo kwa jina la Yesu jiwe inafingirishwa. Haleluya. Sema ya kwamba Yesu alikuwa amefufuka, kaburi ilikuwa iko wazi. Malaika akawaambia, mwenye mnamtafuta amefufuka. Leo natangaza kwa jina la Yesu, because of Jesus, uko huru. Kwa sababu ya Yesu uko huru.
Yes.
Haleluya. Unajua sana, kuna vitu vitabakia kwa maisha yako vimekaa.
Amen.
Damu hii ya Yesu iko na nguvu ya kuondoa, iko na nguvu ya kuondoa laana, iko na nguvu ya kuondoa magonjwa, iko na nguvu ya kuondoa fitina, iko na nguvu ya kuondoa fukara.
Yes. Amen. Yes. Yes. Yes.
Damu ya Yesu msalabani.
Yes.
Ni maneno waliongea, haijalishi nani aliongea. Yesu vile amefufuka, na wewe pia unafufuka, na wale walinzi wanaondolewa, ile umaskini inaondolewa, ile divorce inaondolewa.
Amen. Amen. Amen.
Unaenda kusimama ukiwa mtu wa nguvu, unaenda kuendelea kuwa mtu wa nguvu.
Yes. Yes.
Hakuna kitu ilibakia pale.
Yes.
Ile jiwe haihitaji watu wengi watoe, inahitaji nguvu za Bwana.
Hiyo laana haihitaji watu wengine watoe, inahitaji Yesu mwenyewe. Yesu akisimama, jiwe inaondolewa. Yesu akifufuka, magonjwa inaondoka. Yesu akifufuka, laana inaondolewa. Leo kwa jina la Yesu utakasike. Haleluya. Nimesema naenda na time kwa sababu tumekuwa na mambo mengi tumeyafanya. Funguke na ukue huru katika jina la Yesu. Katika kitabu cha Efeso inasema namna gani? I don't know.
1:7. Maana kwa damu yake Kristo sisi tumekombolewa, yani dhambi zetu zimeondolewa.
Aha. Aha.
Ndivyo ulivyo ukuu wa neema yake.
Rudia, rudia hapa, rudia hapa. Maana kwa nini? Hebu.
Maana kwa damu yake Kristo sisi tumekombolewa.
Through the blood of Jesus, through the blood of Jesus.
Yes.
Ala de makayadosa.
Amen.
Through the blood of Jesus. Tumetakasika, tumesamehewa. Through the blood of Jesus. Kila laana inaondolewa. Kila dhambi inaondolewa. Hata kama ulikosea jana, hata kama leo umekosea, damu ya Yesu inaondoa dhambi. Hakuna kuhukumiwa tena. Hakuna kuhukumiwa tena. Daddy, English.
Sema 1:7 ya kwamba in him we have redemption through his blood,
Yes. In him we have redemption, forgiveness of the sins,
the forgiveness of sins in accordance with the riches of God,
kulingana na utajiri wa Bwana.
God's grace.
Alama zaida through the blood of Jesus. Hivyo tunasema kwamba ni umuhimu wa kutumia Holy Communion. Unapotumia Holy Communion, kwanza dhambi unaondolewa dhambi. Hakuna kuhukumiwa. Hakuna mtu atakuwa anakuangalia anaona mwenye dhambi. Hakuna kuhukumiwa tena. Hakuna mtu kukujaji tena. Tunapoenda kutumia mwili wa Yesu Kristo, tumefunguliwa kwa damu ya Yesu. Tumetakasika kwa damu ya Yesu. Kuna kitu inaitwa kukombolewa. Kukombolewa. Redeemed. Redemption. Kukombolewa. Ulikuwa umefungwa, ulikuwa umewekwa mateka, lakini mtu anakuja anakulipia, anasema ninataka mumwachilie. Na waliokushika wanauliza utaweza kumlipia? Unawauliza ni pesa ngapi? Wanakuambia ni milioni. Unasema namlipia, nataka mfungue. Na wanasema lipa, na unalipa pesa na mtu anaachiliwa. Hapa hatuhitaji pesa, hapa tunahitaji damu ya Yesu. Through the blood of Jesus, sisi wote tunakombolewa. Laaniwa, nimesema hata kama ulilaaniwa, hata kama walisema hutaenda mbali, hata kama walisema hutaoleka, hata kama walisema hutaoa, hata kama walisema hutazaa, hata kama walisema hutajenga, hata kama walisema hutanunua shamba, leo ni leo. Nasema leo ni leo. Nasema leo ni leo. Waliosema wataanguka chini, watakaa kama wamekufa. Wakiamuka, wakiangalia kwa kaburi, sasa wakikufa ni mbaya sana. Ni vizuri waamuke mahali walikuwa wamemlinda, wakitafuta hakuna, waanze kumtafuta, wakimtafuta muone. Natangaza leo, maadui zako kutafuta hawatakuona, wasikuone. Through the blood of Jesus. Hao maadui wakikutafuta wasikuone.
Amen.
Kuna waliambiwa utaondoka, lakini leo kwa jina la Yesu, leo tunakuondoa. Kwa hiyo laana tunakuondoa, kwa hiyo mishiko tunakuondoa. Kuna neema mahali hapa, kuna power itaanza kutembea, kuna nguvu itaanza kutembea, hiyo laana itaondolewa.
Amen.
Nasamehewa. Unajua hiyo magonjwa leo inaenda, ukiamini inaenda, ukiamini unabarikiwa. Hiyo damu iko na nguvu zaidi. Ndio unaona Yesu alitaka kabla hajaondoka akae na wanafunzi wake, akashare na wao, akawaambia mnapokutana fanyeni hivi kwa kukumbuka kufa kwangu, kufufuka kwangu, ili thibitisho siku ya mwisho muweze kufufuliwa.
Daidabosa. Hiyo ni maana sana. Nikasema kwamba Holy Communion sio kila kitu tunafanya kila siku, sio kitu ya kuambia watu wakuje washerekee. Ni kitu ambayo iko na uzito, ni kitu ambayo unatumia, yaani iko na nguvu zaidi kuliko ile wine ambayo unakunywa, iko na nguvu zaidi kuliko ulevi ama bangi. Kwa hii damu ya Yesu na mwili wa Yesu upate nguvu ya kiroho, nguvu ya kupigana na waganga, nguvu ya kupigana na maadui.
Amen.
Nataka ulewe na Roho Mtakatifu. Ukitumia hii ulewe na Roho Mtakatifu. Haleluya. Wewe sasa Roho wa Bwana aingie kwako, na wewe uanze kuona vitu tofauti, uanze kuona picha yako, maisha yako, uanze kuona ndoa yako, uanze kuona hizo kazi zako, uanze kuona watoto wako. Hiyo nasema upokee katika jina la Yesu. Na hiyo nataka niimalizie nayo. Hii ni muhimu sana katika John 6:54 number 57. Hii ndio ya muhimu sana ambayo inafanya tuitumie. Ati damu ya Yesu inatupatia uhai. He gives us the life. Hii life ni ya mwili, ya kiroho. Unakuwa na afya. Wengine wakikonjeka, wewe uko na afya. Bwana asifiwe sana. Mato soma kwa haraka dadi. Soma kwa haraka.
Biblia inasema katika John 6:54 to 57.
Inasemaje?
Biblia inasema kwamba anayekula mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele,
Anayekula mwili wangu na kunywa damu yangu. Nani? Damu ya nani? Ya Yesu. Mwili wa nani? Wa Yesu. Ako na uhai wa milele. Hebu soma.
nami nitamfufua siku ya mwisho.
Simama hapa, kuja huku. Sikiza vizuri sasa. Sasa ukishakula hiyo mwili, tumesema chakula kingine tunakula tunashiba, alafu tena asubuhi tunakula.
Amen.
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 Kama ulikunywa chai asubuhi, saa hii time kama ya saa hii ya saa 6 umeanza kusikia njaa. Nikiendelea kuhubiri kidogo niendelee, utaanza kufanya
Kweli, true.
si kweli? Au utakuwa na amani, tumbo inakuambia tutoke twende tukule. Twende tukule. Sasa nasema anayekula mwili wa Yesu na kunywa damu ya Yesu ako na uhai wa milele, alafu nitamfufua
Amen. Amen. Siku ya mwisho.
siku ya mwisho.
Amen.
Yaani hata kama utakufa na umeokoka utafufuliwa, maanake wewe unaishi haukufi.
Amen. Amen.
Kuna maisha mengine baada ya hii.
Maana mwili wangu ni chakula cha kweli.
Maana mwili wangu ni chakula cha kweli. Vyakula viko. Si umekula chapo? Si umekula mandazi?
Yes.
Si umekula mchele?
Yes.
Si umekula nini? Nini nini nini?
Yes.
Ukakula nyama jana.
Yes.
Tena leo ukaacha ingine ya jioni. Tena utaenda kuikula. Lakini utamaliza. Tena utanunua ingine. Chai utakunywa. Utapika ingine. Inaisha hiyo chakula, lakini hii chakula.
Amen.
Hii chakula ya Yesu inakaa kwa mwili, inafanya mambo makubwa.
Amen. Yes. Yes.
Ndio maana nimekuja kutangaza kwamba yeyote anayetumia mwili wa Yesu, kama kuna mapepo yaondoke, kama kuna laana iondoke, kama kuna roho ya ukoo ivunjike, kama walikufunga leo, leo ufunguliwe.
Yes. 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 Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama ulifungwa na laana, midomo, najua midomo iko na shida. Midomo ndio mimi naongeaga wazi. Hakuna haja nipige maono, watu waregeshe unabii, watu waregeshe maombi, watu waanze kumtafuta Mungu. Kama umekuja na umesema, maana madhabahu haitoshani, altar haitoshani, kanisa la kiroho si la dini.
Amen.
Tumbo ipone, mgongo, chochote kinakusumbua.
Amen. Yes.
Kama bwana yako ni mlevu, anakunywa pombe, mlevi, mlevi, si mlevu, mlewa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Just trust for that. Mwaminie. Wewe bibi unaweza fanya Bwana, mwaminie. Amen.
Amen.
Kwa sababu umekunywa damu ya Yesu na mwili wa Yesu, na huyu ni bwana yako na ni mwili moja. Vile tumesema sasa haya ni mwili moja. Sasa hakuna kuoneana haya. Kwa Maisha mtu yote ambaye hajawahi kuona chochote ambacho kimekaa kivunjike kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Hapa tumelipiwa deni kwa hii damu ya Yesu, tumelipiwa deni, hatudaiwi tena deni ya dhambi.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Deni ya dhambi tumelipiwa.
Amen.
Hata kama uliua mtu, hata kama ulifanya kitu mbaya, hata kama ulifanya abortion, ukafanya moja mbili tatu, tumia damu ya Yesu leo usamehewe.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes.
Na unyenyekee useme leo, Mungu nisamehe, nilitoa mimba 5.
Amen.
Okay? Na tungojeane, nikisoma maandiko tunaitumia, alafu tuachilie nguvu za Bwana hapa pale pale, watu waanze kurimakanta kuribakanta kuribasaya.
Amen. Yes.
Haleluya! Nguvu za Bwana zishuke zikiingia kila mahali, na wengine wafunguliwe, na wenye wamefungwa na mapepo wafunguliwe kwa jina la Yesu.
Amen. Ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu akaa ndani yangu nami.
Maanisha damu ya Yesu ndio kinywaji cha kweli.
Ya
Chai si ya kweli, pombe ile mambo ya spiritual hautaelewa ile nasema kwa hii program.
kweli. Si ya kweli.
Haleluya. Nataka tuingie kwa hii sehemu ya hapa, tufanye vizuri zaidi. Bwana asifiwe sana. Kubadilika leo unaweza kuwa na mtu abadilike, kesho akuwe mtu mwingine. Watu.